Katika umoja wa vyama, katibu wangu yuko pale na mwenzangu yuko hapa. Kama msomi niliamua kujiunga nao kuhakikisha kwamba gesi haitoki Mtwara. Lakini kabla ya hapa mimi nilikuwa Dar es Salaam nasoma, nilikuwa nachukua degree ya uhasibu. Mara nyingi napenda kuambia hivi watu, nilikuwa TIA pale, lakini pia harakati zikaniathiri, ndio maana leo hii niko hapa naanza tena mmoja kule, nilishatumia miaka 5, lakini ninaamini kwamba ninachosimamia ni kweli na sitarudi nyuma kamwe, kwa sababu hata huko tulishafikishana mpaka mahakamani, na huku nipo na harakati naendelea kama kawaida, na huku nahisi wamenipa nafasi nzuri zaidi kwa sababu nipo katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kufanya harakati kuliko kule Dar es Salaam nilipokuwa. Kwa hiyo nikirudi katika mada ya msingi, kabla sijajikita zaidi, nataka niseme haya machache. Vitu ambavyo vinaweza vikawa tiba kwa matatizo ya Mtwara na Tanzania kwa ujumla. Wasomi ni nafasi kubwa sana, lakini kitu muhimu na kitu cha msingi ni dhamira ya dhati ya hawa wasomi. Conscience, Kiingereza wanaita dhamira. Unaweza ukawa msomi lakini ukawa hauwezi kusaidia jamii yako. Unaweza ukawa msomi lakini ukawa mwoga, huyu hajaelimika. Lazima tujitambue. Ni aibu katika ardhi ya nchi yako alafu ukaendelea kuwa mwoga. Hii nchi si ya mtu fulani, hii nchi ni mimi, ni miongoni mwa wenye nchi hii. Sasa kama sisi tukiwa waoga, nani anayetakiwa asiwe mwoga? Na kama wewe utakuwa mwoga, maana yake wewe si Mtanzania, na kama sio Mtanzania, Tanzania ni ya nani? Kwa hiyo kimsingi, kila mwananchi wa Mtwara, kila Mtanzania lazima ajue kwamba uoga ndio matatizo makubwa yanayotusumbua. Leo hii Marekani, Ulaya, Asia na Uchina wanaendelea kwa sababu wameweka pembeni uoga. Wana dhamira ya dhati ya kuiondoa umaskini katika nchi yao na kwenda katika utajiri, na ndio maana wao spidi yao ni kubwa kuliko hata sisi Watanzania. Wanamtwara wengi ni waoga, hata katika sakata la gesi hili wengi ni waoga, wachache sana ambao walikuwa wanajikita katika kuzungumza wazi, lakini wengi walikuwa wanajificha. Mimi nikaamua siogopi na niko tayari kwa kila kitu. Kimsingi ni kwamba kama wasomi tunapoliangalia swala la gesi lazima tuliangalie katika mtazamo wa kiuchumi. Unapoondoa gesi kwa mtindo wa bomba kutoka Mtwara kupeleka Dar es Salaam, maana yake hivyo hivyo unaondoa fursa za uchumi ambazo zingepatikana Mtwara, ambapo hiyo gesi ndiyo imepatikana, na unahamishia Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Ile gesi kama serikali kwa dhamira ya wazi kabisa wangeamua kuifanya kusini kwamba ndio base ya gesi Mtwara, wawekezaji wangetuangalia kwa haraka zaidi. Maana yake kwamba viwanda vingekuja kuwekezwa Mtwara. Viwanda vinavyowekezwa Mtwara vitatoa ajira kwa mtu wa Mtwara, lakini si mtu wa Mtwara tu, hata mtu wa Kigoma, Moshi na kadhalika, kwa sababu viongozi wetu wa juu especially rais na waziri mkuu wanalitengeneza hili swala kama watu wa Mtwara wanataka walete ukabila, ubinafsi. Sasa tunachotakiwa kuwaeleza kwamba sisi hatuonyeshi ubinafsi, hatuonyeshi ukabila, lakini tunachotaka kwamba haki lazima itendeke. Gesi ikiwa imewekwa Mtwara, hakatazwi Mchaga kuja kufanya kazi katika viwanda vya Mtwara, hakatazwi mtu wa Mbeya kuja kuwekeza ama kuajiriwa katika nafasi za Mtwara, na wala hatusemi watu wote wa Mtwara ndio wataoajiriwa katika viwanda hivi. Watu wakija, na naamini kwamba investment za gesi zote zikifanyika katika ardhi ya Mtwara, idadi ya watu Mtwara itaongezeka. Idadi ya watu inapoongezeka, maana yake hata yule ambaye yuko darasa la saba ama hajaenda kabisa shule au ni hawa waliofeli zilo result ya matuzo ambayo serikali wanafanya, anaweza akajiajiri katika kuuza mchele, anaweza akajiajiri katika kuuza nyanya. Kwa hiyo watu wakiongezeka, maana yake mahitaji pia yataongezeka Mtwara. Kwa hiyo kama mahitaji yataongezeka, watu watauza. Kama watu watauza, maana yake nini? Watu watapata fedha. Mtu mmoja mmoja atanufaika, hata kama haujaajiriwa katika viwanda vya gesi, hata kama wewe si miongoni mwa watu.
Kazi katika zile plan. Kwa hiyo lazima kilio chetu kiwe wazi, lazima tuonyeshe kwamba hatukubaliani na huu uozo ambao serikali wanatushawishi. Kitu cha ajabu ambacho serikali wanakifanya, wanaweka mambo kwamba gesi itoke Mtwara iende Dar es Salaam kwa njia ya bomba, lakini unapofanya hivi katika mtazamo wa haraka haraka si kosa kisheria, lakini ni kosa katika mtazamo wa kiuchumi. Ni sawasawa unaishindanisha Tanzania na Marekani katika swala la uwekezaji. Lazima watu wakawekeze Marekani kwa sababu kuna watu wengi na kila kitu kipo kule. Kama hii gesi inayopatikana leo Mtwara ikapatikana hiyo hiyo gesi Dar es Salaam, kwa nini mtu aje kuwekeza Mtwara wakati Dar es Salaam kuna uwanja wa kimataifa, ndio uwanja mkubwa naamini Tanzania. Dar es Salaam kuna bandari kama tuliokuwa nayo sisi. Dar es Salaam kuna benki za kimataifa. Dar es Salaam wanasema kwamba maeneo ya Dar es Salaam yamejaa. Uongo, kwa sababu Dar es Salaam ikijaa sio kwamba kuna ukuta kwamba mtu atakiwi. Kuna Kibaha watu wanaweza kwenda kuwekeza pale karibu na Dar es Salaam. Kuna Bagamoyo, kama utaenda kupitia katika vitabu vya EPZ kaangalie kwamba wanapoizungumzia Bagamoyo ya leo, amini ya kesho ambao wameiplan kwamba ni mji ambao utakuwa ni mji mkubwa na wa kisasa kuliko miji yoyote Tanzania. Kwa nini wame allocate ile? Kwa sababu wanajua kutoka Dar es Salaam na Bagamoyo ni kilomita takriban 50. Kwa hiyo unapoweka gesi Dar es Salaam, maana yake umeipeleka Bagamoyo kifikra, kwa sababu hii gesi itaenda Bagamoyo, hii gesi itaenda Mbeya na kadhalika na kadhalika. Lakini serikali kama utafuatilia katika vitabu vya EPZ, tayari mchoro wa mji wa kisasa umeshaandaliwa Bagamoyo, lakini wasomi tupo kimya, ni tatizo. Kwa hiyo kimsingi katika mambo ambayo waziri ameyazungumza, namzungumzia waziri mkuu, nazungumzia rais, anasema kwamba hii gesi pia ikitoka kuna mabaki yatabaki. Labda niseme wazi kwamba nafarijika katika kikao hiki, nipo na mtaalamu wangu ambaye ananielekeza katika swala la gesi, kwa sababu hili swala lipo katika kiteknolojia, kitaalamu, hauwezi ukalizungumza kama huna elimu nalo. Kaka yangu Majid nipo naye karibu sana, ananielekeza kitu ambacho wataalamu wanazungumza. Wanasema gesi ya kusini, gesi ambayo inapatikana huku kusini ni pure gesi kwa asilimia 92.7 kama sijakosea, 97.2 pure gesi, haina haya ambao wao wanaita mauchafu ambayo tunaweza tukawekeza katika swala la mbolea na kadhalika na kadhalika, sijui viwanda vya plastiki na nini. Gesi iliyopatikana Mtwara asilimia 97.2 ni pure gas, 1.6 kama sikosei ni water na 1.2% ndio inapatikana crude oil, ambayo hiyo crude oil inaweza kutengeneza petroli kadhalika na kadhalika. Lakini hauwezi leo hii ukamshawishi mtu kuja kuwekeza katika ukanda wa kusini kwa sababu kuna 1.2% ya crude oil, kwa sababu mpaka sasa hivi, kwa sababu hiyo gesi ishaanza kutumika Mtwara tunatumia megawati 18 ambayo inatokana na hiyo gesi, lakini mpaka katika sehemu ambazo wanahifadhi crude oil ndio wanaita haijajaa mpaka sasa hivi, miaka kadhalika imeshapita. Kwa hiyo ni mwekezaji gani ambaye atakuja kuwekeza Mtwara katika vitu ambavyo havipo? Lakini pia tunaweza tukajifunza hii gesi inayopatikana leo Mtwara ishapatikana Kilwa. Kilwa serikali walihaidiwa kama tunavyohaidiwa leo sisi, na katika vitu ambavyo serikali waliwaahidi watu wa Kilwa pamoja na kiwanda cha mbolea kama sikosei. Lakini je, mpaka leo kuna kiwanda cha mbolea kule? Kwa nini hamna? Kwa nini leo hii watu wa Mtwara wanakaa kimya, wanalizika na maneno ya wanasiasa? Kwa sababu waziri mkuu ni mwanasiasa. Wanalizika na watu ambao kila miaka ilivyokuwa inakwenda walikuwa wanatuahidi mambo, lakini mambo yanaendaje mpaka sasa hivi? Kwa hiyo ninacho ombi langu kubwa kwa wanamtwara, kama nilivyosema kwamba mtu ukiwa unaishi Mtwara ama kusini, mtu ukiwa umezaliwa Mtwara ama kusini, maana yake wewe ndio mtetezi wa kwanza wa eneo la kusini, lakini pia wewe ni mzalendo wa Tanzania, lakini pia wewe ni Muafrika. Kwa hiyo kimsingi nachotaka kusema, changamoto ambayo ninaitoa kwa wasomi kwamba woga tuweke pembeni, lazima tufungue fikra, tujue kwamba hii gesi lazima itoe maslahi kwa 100% katika eneo la Mtwara. Lazima wasomi wazungumze, kwa sababu ukimya ambao umejitokeza sasa hivi baada ya kauli ya waziri mkuu pamoja na rais, maana yake ni ombwe la elimu limekosekana, kwa sababu katiba katika ibara ya 18 na ya 20 katika vipengele vyote inaturuhusu kuzungumza, lakini leo hii watu wa Nchi na kuna sisi. Kwa hiyo kimsingi hizi hapa iwe chachu tena ya harakati za gesi katika ardhi ya Mtwara, na lazima kelele ziendelee. Tukilala Mtwara imelala. Kwa hiyo mimi niishie hapa, asanteni sana.